Naam, ndugu mtazamaji, tumefika hapa kwenye chemchemi ya maji ya moto na kiukweli maji ni ya moto. Maji ni ya moto. Unaweza unaogeshe vipi? Unaweza ukafikiri kwamba kuna jiko hapa chini, lakini nitaweza kuongea na watu wawili watatu kidogo. Kuna mama hapa ataweza kutuambia kidogo namna gani kwamba mama, habari saizi?
Salama tu, habari yako?
Nzuri kabisa. Naomba ujitambulishe, unaitwa nani, watazamaji wa kufahamu pale.
Mimi naitwa Gertrude Nikodem Shauri.
Gertrude, mama Gertrude, unaweza ukatuambia kidogo kuhusu historia ya hili bwawa la maji ya moto imekuwa kwaje?
Ndio. Hii ni asili, chemchemu hii ni asili, ina kipindi kirefu kabla hata ya shimo la Ahera kuchimbwa. Kwa hiyo haya maji yametoka, inasemekana ni volcano wakati mwingine kwamba kuna kipindi yanapanda na mtu anaweza katumbukia kule akazama.
Vipi? Labda hakuna historia yoyote mbaya ambayo imewahi kutokea hapa, labda imewahi kufanya maafa?
Kusema ukweli hakuna maafa yote yametokea, kwa sababu kwanza hakuna kina kirefu isipokuwa pale katikati.
Na watu haya maji
Pale katikati panatitia.
Panatitia.
Ndio.
Kwa hiyo hata nikijaribu kwenda pale na kabisa.
unaweza ukazama Tukakusahau.
Haya maji watu wanakunywa.
Haya maji wengine wanakuja wanaogelea, wengine wanakuja wanafua, wanachota, wanasema kwamba maji haya historia yake kwamba ukiogea maji haya unaondoa kila kitu kibaya.
Asante sana.
Ni maji ya baraka kwa lugha nyingine.
Okay. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri umemsikia Mama Gertrude hapa ametuambia kidogo kuhusu historia ya bwawa hili la maji ya moto. Kuna wengine wanatumia kama vile okay, Chemchem, chemchem.
Chemchem, sio bwawa. Ya maji moto.
Chemchem. Nafikiri ndugu mtazamaji umeweza kuona chemchem hii. Wengine wanatumia kama vile sehemu ya unajua tena Tanzania akiona kuna kitu ambacho cha kigeni basi watu wanaopatia hapo hapo. Wewe kama una nuksi za kwako nyumbani, lakini sasa usitumie hapa kama ndio, lakini watu wengine wanatumia hapa kama sehemu ya kutoa nuksi zao. Hivyo endelea kukaa nasi uweze kuona vitu vingine vizuri. Kuna bwawa kubwa ambalo sijui ile bwawa linaitwaje lile?
Bwawa la nyumba ya Mungu au unataka bwawa Okay.
ili
Lile ni shimo la Ahera. Shimo ambalo linatokana na miamba mingi imechimbwa pale na kutengeneza daraja hilo la nyumba ya Mungu, hilo ambalo linatenganisha kati ya wilaya ya Mwanga na wilaya ya Simanjiro au mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Manyara.
Labda tu kwa nini limeitwa shimo la Ahera au bwawa la Ahera? Kwa nini limeitwa hivyo?
Limeitwa shimo la Ahera au bwawa la Ahera, lakini zaidi ni shimo la Ahera kwa sababu shimo hilo lina kina kirefu sana, kina ambacho kimetoa mawe au miamba mingi na kupeleka pale na kutengeneza daraja ambalo limeweka uzio kutengeneza bwawa la nyumba ya Mungu. Kama unasikia bwawa la nyumba ya Mungu, bwawa ambalo linazalisha umeme tangu mwaka wa 68.
Labda tu hapo hakuna historia yoyote ambayo imewahi kutokea hapo kwenye hilo bwawa.
Kwenye hilo shimo kwa historia ni kwamba kuna vifaa vingi vimezama pale wakati wanachimba zile katapila na vile vifaa vizito ambavyo vilikuwa vinavunja miamba pale. Yaani kwa asili pale kuna miamba ambayo ina madini hapo awali. Kwa hiyo walichimba madini, lakini baadaye wakatengeneza, wakaendelea kutoa yale mawe kwa ajili ya kutengeneza bwawa. Kwa hiyo baada ya pale ilitokea kama niseme yani chemchemu ambayo ile chemchemu iliweza kuzamisha vile vifaa ambavyo vilikuwa vinaendelea kuchimba pale.
Chemchem. Okay, watu
Chemchemu ile mpaka sasa ndio imekuwa na bwawa kubwa, watu wakija wasema bwawa, lakini pale ni shimo la Ahera. Maana yake ni kwamba panaitwa Ahera kwa sababu hakuna mtu anaweza kaingia pale akatoka. Yaani ukiingia pale we mvuvi we nini, unaingia ndio umeishi, habari yako imeishia hapo.
Okay, labda kwa wiki ni watu wa idadi gani ambao wanaweza kufika kwa ajili ya kushangaa maajabu haya katika eneo hili?
Kwa wiki labda watu unaosema unaotaka kuwajua ni watu wa ndani au wa nje? Kwa sababu
Labda nikisema hivyo ni watalii.
Kwa watalii. Watalii wanaweza wakafika ni kwa mwezi, lakini sio kwa siku, kwa sababu tukisema kwa siku ina maana kwamba ni sehemu ya uchumi.
Okay.
Lakini kwa sasa bado kijiji bado kimeweka kwamba ni eneo tu ambalo watu wanaweza wakaja wakatembelea wakaona na nini, maana bado hapajaboreshwa. Ila mpango wa serikali pakiboreshwa tutafanya ni sehemu moja ya utalii, kwa sababu tuna hilo shimo, lakini pia tuna chemchemu ya maji moto, lakini pia tuna bwawa la nyumba ya Mungu.
Okay. Asante sana.
Maeneo yote hayo tunasema ni maeneo ya historia.